Lakini katika serikali ya William Samoei Ruto mumepewa nafasi mbili za mawaziri, mawaziri wa nguvu. Mmoja alikuwa gavana wa Kwale, ako na waziri wizara, si ndio? Pia waziri, I mean, ule alikuwa gavana wa Mombasa, pia naye ni waziri. Kwa hivyo ameleta mpaka pwani ndani ya serikali, si ndio? Na akifanya maendeleo anafanya kwa usawa, sio upande moja tu akiwacha upande ule mwingine. Mimi nataka tuelewane. Najua kuna fununu nyingi watu wanaongea, lakini kabla hujasikia Waiguru wameongea, kule mlima watu hawajaongea. Kwa hivyo ukisikia mimi bado niko na William Samoei Ruto, hakika ni ya kwamba tunazunguka kila mahali kuonesha watu wetu kwa nini tusimame na William Samoei Ruto. Ya zile ambazo zimejengwa na serikali ambazo zilikuwa zimepita, hata zile ambazo zilikuwa zimeongozwa na wale ambao wametoka kutoka Mlima Kenya. Ukiangalia soko, nikikwambia kwangu mimi nilikuwa nimejijengea soko 18, nimejengewa soko 12 na Rais Ruto, 12. Na najua amejenga pia kule Murang'a, vile amejenga huku Voi, vile amejenga huku Taita Taveta, kwa sababu najua anafanya kazi bila ubaguzi. Kama kazi yake inaonekana, kuna jambo lingine tunataka kutoka kwa viongozi wetu? Hakuna. Sisi tunachagua viongozi wafanye kazi ndio wananchi waweze kuishi maisha bora zaidi. William Samoei Ruto inaongea haiongei? Inaongea haiongei? Tauliza tena, huku Taita Taveta, kazi ya William Ruto inaongea ama haiongei? Wangapi wanasema kazi ya William Ruto inaongea? Haya, kisha nyinyi kama wakaaji wa Taita Taveta mumekubali kupatia William Samoei Ruto tamu yake ya pili. Muko upande wa tutam? Muko
Our women rep then county MP akakuja na UDA. Kwa hivyo nyinyi naona you are very very liberal in that way. Kwa hivyo hapa nawaomba tu kabisa tumshikilie. Lakini sasa nasema kama hiyo wakati kina Mishi walitukimbiza sana hii coast. Walitukimbisha sana hii nini? Eh? Lakini sasa tuko pamoja. Kweli tunaweza shindwa? Kwa hivyo mimi nimekuja kuwahakikishia hata huko kwenye tumetoka tunasema ni two term. Msisikie maneno ya mtu wa huko sijui mlima gani mfikirie tunafikiria hivyo. Sisi tunasema Kenya moja na tunapenda Mheshimiwa William Ruto sana kama president because for the first time tuna kiongozi mwenye amesema maendeleo iende katika kila kona ya this country of Kenya. Si ndio hiyo? Nimeuliza Mheshimiwa Haika, nyinyi hiyo term ingine mlikuwa na waziri kutoka huku Coast? Hamukuwa. Saa hizi mko na nani? Mko na Joho, mko na Mvurya na mko na Speaker Kingi who is number 3 in the county after president na deputy.
Kuna mtu jamani ataweza William Ruto? Ati oh, tutamng'oa. Alikuwa muhogo mtamng'oa? Ama alikuwa mviazi tamu mtamng'oa? Mwachekesha sana nyinyi. Ndio amekita na amekita. Hiyo ni formula gani ya kusema ati ni one term? Kenyatta the senior alienda one term. Moi alikwenda one term. Kibaki alikwenda one term. Huyo Uhuru alikwenda one term. Ati mtoto William Samoei Ruto, mtoto wa kimaskini aliyetokea from the ghetto life, akasoma katika ghetto school mpaka akaprosper akafika pale. Leo muja mtuletee nyef nyef, oh, one term, mwachekesha. Si tukiwa wapi? Tukiwa wapi sisi? Haika akiwa wapi? Hii timu yote ikiwa wapi? Na sasa ameongeza nguvu mpya, ari mpya, broad-based government. Sisi wana ODM tukiwa hapo, na mnajua makeke yetu sisi. Patricia mumemuona hapa anavyozungumza na anavyosema. Sasa wakati ule kina Susan Kihika walikuwa peke yao.
Haika alikuwa peke yake. Sasa Mishi Mboko yuko hapa, mwaonaje hiyo kazi? Kazi ni kazi.
Wakachaguliwa na chama ya UDA. Kwetu barabara inaenda nywee. Maji tuko nayo mingi sana. Mahospitali tumejengewa. Watu wa Taveta, kwa sababu nimekuja hapa na nimepata kuna madada zangu, kuna madugu wetu wametoka Mlima Kenya. Washeni tukae ndani ya serikali na msikubali kudanganywa, msikubali kutumiwa vibaya. Mtakubali kutumiwa vibaya? Kwa sababu watu watakuja hapa, wale watu wanapiga serikali watakuja hapa, wakuja waambie Ruto eh, Ruto eh. Si mko na masikio na mnasikia? Si mko na macho na mnaona? Mkae ndani ya serikali ndio Taveta iweze kuendeleshwa na ikue na mambo mingi yenye itakuja kusaidia Taveta. Elezea. Hapa nimesikia kuna Wakikuyu, kuna Wakamba, kuna watu wametoka huko Nyanza na pahali ingine. Tafadhali msikubali siasa za ukabila. Muendelee kuishi kama madugu na madada. Na mimi nimetoka Nyeri County, ndio nikuje niwaelezee sisi watu wa kutoka Nyeri County, mnasikia nimechaguliwa mara ya pili. Sisi tuko ndani ya serikali na watu wa Nyeri huwa wananisikiza kwa sababu tunataka maendeleo. Kwa hivyo wale watu wanakuja, wakikuja muwasikize, mkule ile kitu mnakula, lakini kura mpatie William Samoei Ruto.
Sisi wote kina Mishi Mboko tukiwa na kina Mukami kutoka Nyeri na tukiwa na gavana wangu ambaye najivunia sana kutoka pale Nakuru, kwa sababu kina Mishi wakitafuta power, hata sisi twatafuta power, si ndio? Sisi hatutoki pia, tunasema tutafute hii power sote, tupeleke Ruto pale, arudi aingie 2027, akiingia 2027 alafu hapo pengine tutaweza kujadiliana.